Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukaendelea na darsa zetu ikiwa tumemaliza mlango unaofungamana na masala ya shuruti za swala, na alhamdulillah tukaelezea kwa kiasi ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutaingia katika mlango unaofungamana na mambo ya dua ambazo ziko katika kila haraka miongoni mwa harakati za swala. Kama tunavyojua kwamba swala yenyewe ni dua, ndio wanazuoni wakatuambia kwamba as-salatu lughatan ad-du'a, swala katika lugha ya Kiarabu ni dua. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba swala yenyewe yote, hata kama ina taarifu ya kuijulisha ile swala namna inavyoswaliwa, lakini mwisho wa jambo swala yenyewe yote ni dua. Kwa hiyo mlango unaofuatia ama milango inayofuatia utakuta ni dua ambazo kwamba zinaelezwa kila mahali katika harakati za swala, kuna dua ambao watakaniwa uisome. Tulianza kueleza katika halaka iliyopita kuhusu DUAUL IFTITAH. DUAUL IFTITAH ni dua ya kufungulia swala yenyewe. Kama tunavyojua kwamba ukija katika swala baada ya kuwa umefika mahali pa kuswali, ukisha kutiania ni upige takbiratul ihram, takbira ambayo ni ya kuhirimia swala hali ya kuwa umesimama. Baada ya hapo, katika fardhi inayofuatia ni kusoma suratul Fatiha, lakini kutoka hapo ndio utaanza zile sunna za adhiya ambazo kwamba ziko ndani ya swala. Kabla ya kusoma suratul Fatiha kuna sunan au kuna sunna kadha wa kadha ambazo kwamba zinahitajika uzifanye. Miongoni mwa sunna hizo ni kusoma dua ambayo inajulikaniwa kama DUAUL IFTITAH, kama ilivyokuja katika hadithi tutakayoisoma. Dua yenyewe ni baada ya kupiga takbiratul ihram kusema Allahu akbar, utaanza kusoma Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Dua hii imekuja kutoka kwa mapokezi ya Saidna Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema kwamba bainama nahnu nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama idh qala rajulun min alqawm Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama man alqailu kalimata kadha wa kadha? Faqala rajulun min alqawmi ana ya rasul Allah. Faqala rasulullahi alayhi salatu wassalam ajibtu futihat laha abwabu as-samaa. Qala Ibn Umar fama taraktuhunna mundhu sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama yaqulu dhalik. Maneno haya yamepokelewa na Saidna Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema kwamba bainama nahnu nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, siku moja tulipokuwa tukiswali pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idh qala rajulun min alqaumi, mara mmoja katika wale tunaoswali nao, mmoja akasema hii dua ambayo kwamba yenyewe ni kusema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Aliposema huyu mtu dua kama hii, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama man alqailu kalimata kadha wa kadha, yani Man alqailu kalimata Allahu akbar kabira ila akhiriha, ni nani aliyosema maneno haya? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatafuta na anaulizia ni nani aliyozungumza mazungumzo kama haya wakati tulipokuwa tukiswali. Alipouliza Mtume alayhi salatu wassalam swala kama hilo, faqala rajulun min alqaumi ana ya Rasulullah, yule aliyosema hii dua akasema, ya Rasulullah, niliyosema maneno haya ni mimi. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ajibtu, nimestaajabu sana na nimeshangaa sana kwa maneno haya ambayo kwamba umeyasema wewe. Kwa nini ya Rasulullah? Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, futihat laha abwabu samaa, maneno haya yamefunguliwa milango ya mbingu, yani kwamba ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali maneno kama haya. Tafsiri ya maneno haya ni Allahu akbar kabira, Mwenyezi Mungu ni mkubwa tena ni mkubwa. Walhamdulillahi kathira, na sifa na himdi ni zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, tena zikiwa nyingi. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na utakatifu wa mawi, yani ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana au asubuhi na jioni. Haya maneno maana yake ni kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumpa adhama na kumpa ukubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno haya yalisemwa na sahaba ambaye alikuwa hajayasikia kutoka katika Qur'ani wala kutoka katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kwa kuwa maneno haya yanafungamana na malengo ya dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafungulia milango ya mbingu kwamba ameyapokea. Kwa hiyo hii ni dua ambayo kwamba ni muhimu wakati unapokuja katika swala baada ya kupiga takbiratul ihram kusema Allahu akbar, usome dua uliftitah. Hicho kipande cha kwanza ndicho kipande ambacho kwamba hadithi yake imekuja hapa katika kitabu, na inshallah hizo zingine nazo zikija mbele katika ahadith tutazitaja, lakini zimekuja katika Qur'ani na vile vile katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akieleza kisa cha Saidina Ibrahim alayhi salam, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Alafu mwisho wa suratul An'am imekuja inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mengine yamekuja katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo Muislamu unapopiga takbiratul ihram watakaniwa uyaseme maneno haya kwa jumla. Ni maneno ambayo kwamba yamekusanywa katika Qur'ani na yamekusanywa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baada ya kupiga takbiratul ihram soma Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Vile vile kabla hatujaingia katika mlango wa dua zingine, tutafsiri kwanza haya maneno ambayo yamekuja baada ya hadithi ya Allahu akbar kabira. Wajjahtu wajhiya, nimeelekeza kifua changu na nimeelekeza moyo wangu. Lilladhi fatara samawati wal arda, nimemwelekezea yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi. Hanifan musliman, hali ya kuwa nimeelekea na nimekata kabisa kwamba mwenye kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musliman, hali ya kuwa mimi ni Muislamu kamili. Wama ana minal mushrikina, na mimi si katika wale wanaomshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna salati, hakika ya hizi swala zangu ninazozifanya, wa nusuki, na ibada zangu na sunna zangu zote ninazozifanya, wa mahayaya wa mamati, na kuishi kwangu na kufa kwangu, Lillahi rabbil alamin, zote hizo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. La sharika lahu, yeye Mola hana mshirika wake kabisa. Wabidhalika umirtu, na hilo ni jambo ambalo kwamba mimi nimeamrishwa kulifanya. Wa ana minal muslimina, na mimi ni katika Waislamu. Hayo ndiyo maneno ambayo unakuwa ukiyasema wakati ukisema kwamba nasoma DUAUL IFTITAH. Ukishasoma DUAUL IFTITAH, baadaye ndio utaanza kuingia katika Suratul Fatiha. Lakini kabla ya kuingia katika Suratul Fatiha kuna sunna ambayo kwamba unafaa kuifanya, au sunna mbili ambazo kwamba unafaa kuzifanya baada ya kumaliza DUAUL IFTITAH. Sunna ya kwanza ambayo unafaa kuifanya baada ya DUAUL IFTITAH ni as-sakta, kinyamazo. Kuna kunyamaza katika swala sehemu sita. Wanasema kwamba sakatatu sala sittatun au sittun, vinyamazo vya swala, sehemu ambazo kwamba unafaa kunyamaza au sehemu ambazo kwamba ni sunna kunyamaza katika swala. Kuna sehemu sita ambazo kwamba unafaa kunyamaza. Mojawapo ni baina ya DUAUL IFTITAH na at-ta'widh, kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa baina at-ta'widh na al-basmala. Baada ya kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim unyamaze baina ya a'udhu billahi na bismillah. Kisha ukisoma Suratul Fatiha ukisema waladdallin, ukimaliza waladdallin kwanza unyamaze, kisha ndio useme amin. Baada ya kusema amin vile vile ni unyamaze tena, alafu ndio uanze sura. Naam, na baina ya sura na kupiga Allahu Akbar ya kwenda arrukuu. Ashahidi, hizi ni sehemu ambazo kwamba yafaa mwenye kuswali awe atakatakata ili yale mambo yafafanuke na yaachane. Sio wala dhalina amin bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar. Utambulikani umefanya nini wala umeacha nini, unaonekana wafanya jambo moja, kumbe ni mambo kadha wa kadha ambayo kwamba wayafanya. Kwa hiyo baada ya kusoma DUAUL IFTITAH ni unyamaze. Wabidhalika umirtu wa ana minal muslimin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo ndivyo swala inavyoswaliwa. Na sakta ni kinyamazo kidogo tu, sio kwamba unyamaze mpaka usahau kwamba waswali, la, ni kiasi ya kukata, ya kupambanua baina ya jambo la kwanza na jambo la pili. Kwa hiyo ukija ukisema wa ma ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wa da hujulikani DUAUL IFTITAH imekomea wapi, haijulikaniwi Suratul Fatiha imeanzia wapi. Kwa hiyo katika sunna baada ya kusoma DUAUL IFTITAH ni unyamaze. Baada ya kunyamaza usome a'udhu billahi. Ufahamu pia kwamba katika kusoma Suratul Fatiha ndani ya swala ni sunna kuanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, unyamaze, kisha useme bismillahir rahmanir rahim, ndio uendelee kusoma Suratul Fatiha. Ukimaliza kusoma Suratul Fatiha vile vile ukifika waladdallin unyamaze useme amin. Ukimaliza kusema amin unyamaze kidogo, ndio uanze sura nyingine. Ukisha kusoma sura nyingine sasa ndio hapo walam yakul lahu kufuwan ahad, tulia kidogo uende rukuu wa hakadha. Sasa ukenda rukuu utafanya yale ambayo kwamba ni lazima kufanya, na miongoni mwa mambo ambayo ni lazima uyafanye katika rukuu ni kule kufanya atumaninatu fihi, kufanya utulivu kama tulivyoeleza. Atumaninatu hiya sukunun ba'da harakatin biqadri subhanallah, ni kutulia baada ya kwamba wewe umekuja katika action fulani, utulie kwa kiasi ya kuweza kusema subhanallah. Lakini usisahau kwamba sunna katika rukuu ni kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ala alaqalli mara moja. Lakini sunna ni kufanya mara tatu. Kukamilisha sunna ni kusema mpaka mara 11. Shahidi ni kwamba pale unapokuwa umetulia, sio umetulia umenyamaza tu. Nini umeambiwa umetulie au umeambiwa utulie, sasa umetulia. Pale unapotulia soma ta'dhim, soma tasbih ya kumsabihisha na kumuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika rukuu ni kusema subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Ukimaliza hapo, baada ya kusema mara tatu au mara saba au mara 11, sasa ndio useme, usimame ufanye al-i'tidal.
Alladhi huwa audu almusalli ila ma kana qablahu fazal, kusimama au kutoka mwenye kuswali, kurudi mwenye kuswali mahali alipokuwa akaondoka. Tulieleza kwamba i'tidali ni mtu kurudi mahali alipokuwa akaondoka. So wewe ulikuwa katika kiamu kisha uliondoka ukaenda katika rukuu. Sasa i'tidal ni kurudi mahali ulipokuwa. Kwa hiyo ni kurudi katika kiamu. Hasa katika i'tidal ambayo kwamba umeifanya kuna dua ambayo kwamba nayo vile vile yatakaniwa uisome. Manake i'tidal ni kusema sami Allahu liman hamida, urudi pale ulipokuwa. Ukisha kusema hivyo au ukisha kusimama au ukisha kulingana sawa sawa, ndani ya kuwa wewe endelea na kufanya tumanina na kujituliza katika i'tidal, kuna dua ambayo kwamba ni sunna kuisoma kama ilivyokuja kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Dua ya i'tidal ni kusema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Hiyo ndo dua ya al-i'tidal. Dua hii imekuja kutoka kwa sahaba huyu ambaye kwamba anaitwa Rafi'ah ibn Rafi'. Anasema kunna nusalli waraa an-nabiy alayhi salatu wassalam falamma rafa'a ra'sahu min ar-rak'ati qala sami'a Allahu liman hamidah qala rajulun min wara'ihi rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi falamma ansarafa Rasulullah alayhi salatu wassalam qala man al-mutakallim qala ana ya Rasul Allah qala ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam al-Bukhari inatueleza kuhusu dua hii ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidina Rafi'at ibn Rafi'. Asema tulikuwa tukiswali pamoja na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka katika rukuu kusimama kwenda i'tidal alisema sami Allahu liman hamida. Aliposimama na kusema sami Allahu liman hamida, mmoja katika wale ambao kwamba wako nyuma ya Mtume alayhi salatu wassalam akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hii ni dua ambayo ilisemwa na huyu sahaba, haikusemwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini la kushangaza ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipomaliza swala alisema manil mutakallim, ni nani aliyokuwa akiongea haya maneno niliyoyasikia? Yule bwana akasema ana ya Rasulullah, mimi ndio niliyoyasema. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema kwamba raaitu bid'atan wa thalathina malakan, nimeona malaika takriban 30 na zaidi. Wanafanya nini ya Rasulullah? Yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala. Kazi waliokuwa wakiifanya malaika aliyoiona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba walikuwa wakishindana malaika kwamba ni nani atakayeweza kuiandika mwanzo, ni nani atakayeshinda, nani atakayechukua kombe la kwamba yeye ameandika kwanza dua kama hii iliyosemwa na sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya yote yatufahamisha sisi kwamba maadamu jambo liko ndani ya dini na maadamu jambo halijakhalifu mwelekeo unaotupeleka sisi kumwahidisha na kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi hakuna ubaya kulifanya jambo kama hilo. Ndio hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam tulioitaja juzi ikituambia kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Neno ma laysa minhu ni neno ambalo kwamba lina umuhimu sana katika hadithi hii. Man ahdatha fi amrina, mwenye kuzua katika jambo letu hili la dini la Uislamu, ma laysa minhu, kitu ambacho kwamba hakimo ndani ya dini yetu ya Kiislamu, basi jambo kama hilo fahuwa raddun, litarudishwa. Hii hadithi ina mantuq na mafhum kama ambavyo maneno yote yana mantuq na mafhum. Kwa hiyo mantuq ya hadithi hii ni kwamba yoyote atakayezua neno au jambo ambalo kwamba halimo ndani ya dini yetu, basi jambo kama hilo litaregeshwa. Ikiwa atakayezua jambo ambalo kwamba halimo ndani ya dini yetu itaregeshwa, hii ni mantuq. Mafhumu yake ni nini? Ni kwamba atakayezua hapo hapo, atakayezua jambo lolote ambalo kwamba limo ndani ya dini yetu, basi halirudishi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na ni uhakika maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hayana matatizo wala hayana shida. Shida ziko kwetu sisi ambao kwamba fahamu zetu ni gonjwa, fahamu zetu zina matatizo. Ndio yule mwenye kusema akasema, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, ni wangapi ambao kwamba hutia maneno yaliyokuwa sahihi Maneno yaliyokuwa ya kisawasawa wakayatia madoa ndani yake. Kumbe tatizo kubwa si maneno yenye ambayo kwamba yana madoa, ni yeye fahamu yake ndiyo fahamu ya ugonjwa. Kwa hiyo ikiwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, atakayezua katika dini yetu ambalo halimo ndani ya dini, fahuwa raddun, litarudishwa. Maana yake ni kwamba atakayezua katika dini yetu jambo ambalo kwamba limo ndani ya dini yetu haliregeshi, ni sawa sawa. Na ushahidi ni huu hapa. Hadithi ya kwanza ya DUAUL IFTITAH hakusema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wala hakusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilisemwa na sahaba. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasikia. Alipomaliza swala kuuliza ni nani aliosema dua hii ambayo kwamba ni Allahu Akbar kabira, DUAUL IFTITAH. Sahaba akasema ni mimi ya Rasulullah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia nimeshangaa, ajibtu. Ni lipi lilokushangaza ya Rasulullah? Futihat laha abwabu sama, lilonishangaza mimi ni kwamba maneno uliyoyasema ambayo hayajasemwa na Mwenyezi Mungu wala sijayasema mimi, lakini umeyasema wewe kwa kuyazua wewe mwenyewe. Lakini maadamu ni maneno ya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, futihat laha abwabu sama, maneno haya yamefunguliwa milango ya mbingu. Dua al-i'tidal hii vile vile imekuja. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposema samia Allahu liman hamida, sahaba akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza asema manil mutakallim, nani aliyesema maneno haya? Asema ana ya Rasulullah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia nimeona maajabu, nimeona malaika zaidi ya 30 wanashindana nani atakayeandika yeye mwanzo katika maneno haya. Hakusema Mwenyezi Mungu, hakusema Mtume alayhi salatu wassalam. Ni jambo ambalo kwamba limezuliwa kama bid'a, lakini huwa minhu, ni jambo ambalo kwamba limo ndani ya dini. Ndio ukaona malaika wapigana waliandike, ndio ukaona limefunguliwa milango ya mbingu. Kwa hiyo fahamu zetu zatakana zipigwe sindano, zipewe panadoli, zipate kusafika, kwa sababu fahamu zetu ni gonjwa, fahamu zetu ni mbaya. Maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, la yantiqu anil hawa, hayana shida wala hayana doa hata moja. Sisi ndio tukae chini tufahamu tumesoma nini, tulizozisoma tumezisoma sawa, tulizozifahamu zimefahamika sawa sawa. Hapo baadaye ndio tuweze kutia doa maneno ya wanazuoni, tuweze kutia matatizo katika maneno ambayo kwamba yameelezwa na mawalii na watu wa kisawasawa. Hapo itakuwa tunao haki. Lakini kwa hali hii ambayo kwamba tulio hatujui alifu ni gani na be ni gani, hapo bado hatujaweza kufahamu maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atupe ufahamu wa sawasawa na atupe uelewa ambao ala muradillahi subhanahu wa ta'ala wa ala muradi rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.